Jamani, toka asubuhi sijapumzika, kazi moja kwa moja. We Wini! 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 Ah! Yaani mtoto huyu hana huruma na mimi hata kidogo. Haki ya Mungu na Mtume. Wini!
Mama, umeniita?
Nakuita wewe, hiyo safari ya ngapi? Hii mara nne. Usikii? Ah.
Be.
Yaani toka asubuhi umejilaza tu ndani. Mimi nafagia nafanya hivi. Vyombo vipi? Tosha saa ngapi?
Mama, lakini kwani kaka mbona yuko ndani
We, usinipe maajabu kaka. Wewe una heshima na kakako eh?
Yaani kaka yuko ndani. Yaani kataki kusikia.
Samahani, samahani. Wewe huwezi kushindana mtu wa kiume yule. Anatupa hela kula hapa, anatutunza hapa, hapo ushindane naye. Hebu osha vyombo. Uanze kupika.
Mama, tumbo linaniuma.
Eh?
Mimi tumbo linaniuma yani.
Samahani. Changamka.
Yaani, lakini mama, wewe mtoto wako wa kiume huyo ajue tu na yeye anajifunza.
Mheshimu. Tena mheshimu haswa.
Ni mheshimu wapi mama?
Hamna, hamna.
Mwanao unavyomlea mama wewe.
Simlee chochote ila wewe ndio nakulea vibaya. Kwa sababu kazi za hapa inabidi ufanye wewe. Mtoto wa kiume aje aoshe vyombo.
Sasa kwani mimi sichoki mama?
Aje apike.
Mimi sichoki ndani.
Wewe uliona wapi? Mimi siye kuona. Wewe wa kike ndio kila kitu.
Mlee hivyo hivyo mwanao aje kuwa kibaka.
Ah ah, hawezi kuwa kibaka kidogo.
Useme asioshe vyombo mtoto wa kiume.
Ah, ni mkubwa.
Ne?
Shikamoo.
Ah, baba sasa hivi mwanangu.
Kwanza nasalimia. Tulikuwa tumetoka toka tumekula mchana sijakuona.
Eh?
Nani yuko wapi?
Yupo kunaosha vyombo.
Mwambie sister.
Anaosha vyombo huko. Nimpigia pigia makelele hapa. Msazi ameenda kuosha vyombo.
Sababu mkubwa nini?
Eh,
Naondoka zangu kwa. Kwaona baadaye. Nenda zangu hivi.
Ndio.
Kuna nani moja naenda kuangalia hivi.
Ah, sasa.
Baadaye nitarudi.
Haya mwanangu.
Haya. Na sister.
Eh.
Ah, sasa sister, mimi nioshe vyombo ukiwa wapi sister?
Hii pesa katoa nani? Umetoa wewe?
Mwambie mama. Mwanao mwambie.
Hii pesa umetoa wewe? Yaani yeye atoe pesa ya kula. Alafu akae jikoni apike. We, samahani, samahani.
Mama, mimi naenda mama baadaye.
Nyumba, nenda mwanangu.
Sawa.
Nitakushinda nyumba. Nenda baba yangu. Lakini mama nini na wewe? Mbona una roho ya hasara wewe?
Anaanza maisha ya ghetto huyo mama.
Hivi wewe ungekuwa unatoa hela ya kula hapa, ingekuwaje? Kuosha vyombo unaona sala, kupika unaona sala. Hivi una binadamu gani wewe? Wewe mwache mwanangu.
Oya sasa mwanangu. Oya sasa hivi mwanangu sema dunia sasa hivi imebadilika badilika sana mwanangu. Yaani toka 2025 ilipoingia, mambo sasa hivi yamekuwa moto moto mwanangu.
Oya.
Ukiangalia sasa hivi maboi sasa hivi wanaiga kwenye mambo ya ajabu ajabu sasa hivi. Ukiangalia mtandaoni nakuta mashoga kibao, si lini kwa nini?
Umenikumbusha.
Eh.
Si ndio jamaa pale na mtindo hiyo hiyo mwanangu unaosemea wewe. Kwa jamaa mmoja sio mita nani sio na kama eneo wakati kule mwanangu.
Abu.
Huyo huyo mwanangu ulijuaje? Oa, mimi niliondoka.
Mimi sijui.
Nimerudi leo kabadilika kichizi rafiki yangu.
Mimi nakwambia sasa hivi yani wazazi wakae na watoto wao wachunge sana. Kwa sababu sasa hivi hata movie zenyewe hizi movies za kizunguzungu ndio wanafundisha fundisha sana mambo ya kijinga jinga kama hayo. Unakuta mtu movie moja inaelezea tu mapenzi ya jinsia moja. Sasa nadhani mtoto anajifunzaje? Mtoto anaangalia na anaiga.
Oya, acha. Babu naye vipi unakuja maskani uongee umekaa kaa kimya kinyonge vipi? Umefukuzwa mtaani kwenu? Maana haiwezekani unakuja unakuta masaa tunapiga piga story maskani afu unakuja kuzoea hivyo babu vipi wewe? Umeachika nini mwanetu? Oh, mbona vipi unamuelewa?
Mimi simuelewa kuna itakuwa kashaanza kubadilika. Unakuta banki ni mdogo wako.
Ah, Kafuko. Oh. No. Vipi kaka? Ah, kwema bwana. Da.
Fresh kabisa.
Oh. Upo ndugu yangu? Ah, oa noma sana. Oa. Oa.
Mimi nazingua.
Oa kilikutania kwa siku zile basi sikuelewi.
Wewe siku zile mwanangu.
Yaani akili yangu nikajua huyu anaambia ona naambia bwana Oh, huyu jamaa anatoka usingizini ni maana kwa sielewi.
Yaani pale kwanza alinishtua, mimi nikajua anakimbizwa jamaa sijui amefumaniwa sijui vipi sielewi.
Ah, acha ujinga.
Oh, ndo michongo yake huyu, ulijuaje?
Unasikia mshai? Mwanangu mimi nilipokuwa kiuhalisia mwanangu mimi nawaambia ukweli. Ujue tulikuwa tumekaa kwenye hapo home pana kuna msingi fulani.
Eh, ndio naujua ule, naujua ule.
Tulikuwa tumekaa pale. Tumekaa mwanangu, nilikaa na wewe.
Mimi eh.
Tunapiga story. Tumepiga story, tumepiga story. Sasa mwanangu nilikuwa katika kuelezea.
Eh.
Babu nageuka. Yule demu nilokutana naye juzi.
Ah,
Hapo demu alipotea vile vile.
eh bwana.
Sasa mwanangu natoka nduki nakuja na mwanangu nakutana tena nyinyi.
Kwani kweli hao mwanangu?
Du.
Eh, babu.
Sasa unajua nini? Mimi naelewa. Unajua nini? Sasa hivi sema mta wewe Mungu.
Movie. Ah, mshikaji wewe unazingua ujue.
Sikiliza, sikiliza mwanangu, unajua nini? Mimi naelewa. Unajua mitaa hii sasa hivi watu wanabadilishana badilishana, unajua? Na sio kila mwanamke unayemkuta njiani ni mwanamke.
Mm.
Wengine mashetani, majini. Mimi nakwambia.
Sasa wewe unamshauri mwenzio, wewe una tabia kama ya hivyo hivyo masuala kutoka barabarani.
Mimi nakwambia, unajua nini?
Wewe bwana wewe utokea kama hivyo bwana.
Tatizo sio kutokea.
Wewe sikia, sikia. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kila mmoja yani mtu anaelezea jinsi alivyokutana. Yaani kama hujakutana nacho, yani mwanangu nilikuwa kwenye hali mbaya wewe acha.
Tatizo
Da.
sasa ngoja nikwambie, kuna jamaa ashaye kutokea nyuma kidogo. Kabla ya huyu, kabla sasa mimi simsikia story wanangu.
Ulikuwepo.
Wapi bwana wewe ulikuwepo?
Unaona? Huyu jamaa kasha kutokea huyu jamaa, yaani alikuwa yeye nakwambia alikuja alikuwa anahangaika, yani kila siku anaweweseka unaambiwa. Ukiangalia kumbe mwanamke mwanangu. Huyu mwanamke jini sijui shetani sijui vipi. Anatuhadisia kama hivi. Ila kuna mganga mmoja alimsaidia. Kuna mganga mmoja huyu.
Mwanangu, ishu za waganga tena mwanangu.
Unaogopa?
Ah, waganga.
Ah, sasa hivi ukiangalia ndio
Basi wewe hana shida ukiona hivyo.
Ah, wewe.
hivyo.
Hauna shida ukiona hivyo.
Mwanangu piga hesabu.
Ah, oa watu sikia wewe yaani mtu unaona yaani unafanikiwa fresh.
Ah, wewe. Ah.
Ukiwa na shida lazima ufuate nini, lazima ufuate kila kitu.
Ila yule mganga hatari, unaambiwa alimfufuaga mtu. Hapa hapa nakwambia alimfufua mtu.
Ulikuwepo.
Mimi nakwambia.
Wewe ulikuwepo kwani?
Sikia.
Si oh hata masiara.
Wewe umeona mimi kitu kimoja.
Kwa
Hili swala nalowaambia mimi ni serious. Hata usiku mwanangu, sometimes naota, unajua? Unaota kama kaja hivi. Alafu unajua asili ya majini kama kweli ni jini. Unaona mwanangu ukimuota ndio kaja kweli. Hata kama kweli kuna huyo mtu mwanangu.
Wewe bwana usitaki kuniambia jini usiku anakuja kwa sura yangu mimi. Mambo hayo ndio usitaki mimi haya.
Mwanangu
Ah, kwa sababu asitaka kuniambia jini anakuja na sura yangu mimi.
Ngoja tuongee ukweli. Kama kweli kuna huyo mtu mwanangu, saidie.
Yupo mwanangu alikuwa kibebwai huyo. Yaani huyo hatari.
Kide?
Ehe, oh umenikumbusha.
Eh.
Si ndio jamaa pale yule?
Sasa kwani umjui bwana na wewe?
Oh babu, huyo mtu noma. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida zangu.
Yaani huyo pia.
Oh, mimi nilikuwa na shida
Anaweza kumsaidia mwanangu.
Ndio.
zangu mazingira ya nyumba yetu ile kuuzwa ile. Nikampata yule mganga. Oh, dakika 0 tu mwanangu nimekaa ndani ya wiki hiyo, wiki moja. Sha, nyumba tumeuza.
Oya, sasa sikiliza tufanye kitu kimoja.
Mm.
Naomba kesho mnipeleke.
Hiyo imeisha.
Vipi masharti yake? Sio masharti yake mwanangu anaweza
Ah,
Masharti yake sio magumu. Sio magumu, sio magumu.
Sasa mashauri unaweza
hamna.
Sio magumu.
Mimi sharti ya kwanza ananiambia nikalala makaburini siku 7. Unaweza?
baba.
Kwa sababu unalala nje mara ngapi? Sasa kulala makaburini siku 7.
Au unajua ngoja nikwambie, issue sio kulala nje. Issue makaburini.
Tatizo sio makaburini, unaweza ukachukua pale pale unaweka tu kitanda chako. Una ulala shida nini?
Unahama.
Oya washikaji, mimi unajua nini?
unaweza kupata nyuki mwekundu.
Nyuki mwekundu. Wewe unaona zingua.
Achana na wewe umeausha.
Ngoja kwa niende mwanangu hapa kuna nini naenda kucheck mara moja.
Poa poa, haina no, sisi maskani kwa pia story nini hapa fresh.
Oya unazingua.
Alifurahisha sana siku ile mwanangu.
Ah, wewe acha tu mwanangu. Jamaa umeausha wewe.
Jamaa alifurahisha sana mwanangu.
Ah.
Mwanangu mambo mengi sana mwanangu, yani amekimbia.
Oh, mimi nilikwambia.
Hamna mpeleka kwa mganga.
Yaani akili yangu asio yule akili yangu nilijua asikia.
Ah, huyo mganga anasaidia yule mwanangu. Yule mganga.
Eh.
Yule mganga anasaidia, ila kuna watu waliona kama amemsingizia siku ile.
Kwa hiyo vipi mwanangu? Ndugu zangu mimi nitakuiba kuiba kwa
Huo
Hapo mwanangu kumbe hujui anasaidia hadi wewe ukiba umeyayuka.
Sawa.
huu mwisho wapi muongo hata kwenda masuala mademo unamjua unamsikia.
Ndio. Kumbe anasaidia.
Ah, kuzingua.